الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، leo insha Allahu taala tutaondokea katika aya tulizosimamia katika darsa iliyomalizika, pahala ambapo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anazungumzia habari ya Nabii Musa na Firaun kwa ufupi katika sura hii, Suratun Nazi'at. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumwambia mtume wake Muhammad, hal ataka hadithu Musa, je, imekujia habari ya Nabii Musa? Shawahi kukaa kusikia historia ya Nabii Musa, maisha yake yalikuwaje? Wa hadha alistifhamu, na suala hili analouliza Allah kumuuliza mtume wake Muhammad, an amrin adhimin mutahaqqiqin wuqu'uhu, ni suala kutokana na jambo moja kubwa sana, kwa sababu kama tulivyotangulia kutaja katika mkasa huu ni mkasa ambao umebeba mazingatio mengi. Tumejaribu kutaja katika darsa iliyomalizika kule kuwa mazingatio makubwa, Mwenyezi Mungu akitaka lake lazima liwe, lazima liwe. Toka kwanza kuzaliwa kwa Nabii Musa, kabla ya kuzaliwa kwake, vipi Banu Israil walikuja kupatikana katika ardhi ya Misri? Ukiyachunguza yote yale, toka Nabii Yusufu kutolewa kule na ndugu zake kuletwa huku, mpaka wakaishi pale, ikawa hivi, mpaka ije iwe hivi. Yote haya yanatuonyesha faida ya kwamba inna Allaha idha qadha qadha almurada, Mwenyezi Mungu akisha kuhukumu jambo lake huwa amelihukumu, wala yakhafu uqubaha, wala haogopi mwisho wake itakuwa hivi, wala hakuna wa kuweza kuja baadaye kusema sisi tunaona hii inakiuka haki za kibinadamu hii, kwa hivyo iweje? Kwa tunaona aliyefanya hukumu hii apandishwe The Hague akahukumiwe kwa sababu amemwaga damu sana, amehukumu hivi, amehukumu hivi. Mwenyezi Mungu haogopi hivyo, akishakuamua mambo yake yamepita. Kwa hivyo ndio maana anasema an amrin adhimin, jambo la Nabii Musa na Firaun ni jambo moja kubwa sana, pamoja na Nabii Musa na watu wake vile vile, mutahaqiqin wuqu'uhu, ambalo kutokezea kwake ni uhakika, si visa tu vya kusimuliwa pa huko na pakawa. Ai, yani Allah anamuuliza mtume wake, hal ataka hadithuhu, je, ishawahi kukujia hadithi ya Nabii Musa? Idh, pale ambapo nadahu rabbuhu, alimuita yeye Mola wake, bilwadi almuqaddas, katika bonde lililotakaswa ambalo jina lake linaitwa Tuwa. Akamwita pahala hapo, wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alimsemesha Mwenyezi Mungu katika pahala hapo. Kafika pale Nabii Musa akazungumza na Mola wake Jalla Jalaluhu, wamtanna alayhi birrisala, na Allah akamneemesha mtume wake Musa kwa kumpa utume hapo. Maana utume ni neema, utume ni neema, na pahala hapo ndipo rasmi Nabii Musa akapewa utume. Wabtaathahu, na Allah akampeleka Nabii Musa au akamtuma, bilwahi, kwa kumpa wahi, wajitabahu, na akamteua au akamchagua. Faqala lahu, Allah akamwambia Nabii Musa, idhhab ila fir'auna, sasa ninakupa amri rasmi, wewe ni mtume wangu, toka nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika Firauni amekwisha petuka mipaka. At-tughyan maana yake ni kupetuka mpaka, pale pahala alipowekewa mpaka binadamu, wewe mwisho wako hapa, akikiuka.
Maana yake anaambiwa huwa taghin, yeye ni mwenye kupetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mipaka ya Mwenyezi Mungu siku zote ni mambo aliyoyaharamisha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ala inna likulli malikin hima, fahamuni kila mfalme anakuwa na himaya yake, kila mfalme huwa na mipaka yake. Mimi ni rais wa nchi fulani na mpaka wa nchi yangu ni hapa mpaka hapa. Kila mfalme, kila rais huwa na nchi na mipaka yake. Ala, fahamuni, inna hima Allahi maharimuhu, hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Pale ndo kwenye mipaka pale, binadamu hatakiwi kufika pale, hatakiwi kufika, sembuse kukiuka, achilia mbali kufika. Kufika pale ni makosa, ni hatari, sembuse kukiuka. Karai yar'a haula alhima yushiku an yarta'a fihi, ni sawa na mchungaji anayechunga mbuzi wake pembezoni mwa mpaka wa mtu. Shamba lake liko huku katika mpaka unaogawa baina ya shamba lake na shamba la watu. Tena huku kwenye shamba la watu kuwe kumewekwa mazao fulani fulani, kisha akenda akafunga mbuzi wake kati na kati pale kwenye mpaka wake na shamba la mwingine. Mbuzi hana akili za kujua kwamba bwana wangu anayenimiliki, anayenifuga, shamba lake ni huku huku sende. Bila shaka wakati wote, kama si leo kesho, mbuzi huyu atasababisha ugomvi, atakwenda kula katika shamba la watu. Ndivyo mtu anavyocheza cheza katika mambo ya haramu, anavyoyakurubia mambo ya haramu. Kama si leo kesho ataingia katika mipaka, atavuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo anasema innahu tagha, hakika Firauni ashakiuka mpaka, ai yani fanhahu an tughyanihi, nenda ukamkataze kutokana na huo uovu wake wa kupetuka mipaka, wa shirkihi, na ukamkataze na shirki anayoifanya, wa isyanihi, na ule kule kuasi kwake, ule uovu wake anaofanya upande wa Mola wake. Na ukifika huko, ewe mtume wangu Musa, usiende na mabavu, usiende na ubabe, nenda kamkataze maovu hayo, biqaulin layyinin, kwa maneno yaliyokuwa laini, wa khitabin latifin, na mazungumzo yenye upole ndani yake, la'allahu, huenda yeye Firaun ukizungumza naye kwa upole, hata kama ni mbabe kiasi gani, yatadhakkar, huenda akakumbuka kwamba hapa nilipo hivi sasa nishatoka katika mpaka wa Mola wangu, niko katika maasi na mie binadamu na mwisho wangu hapa duniani. Leo napiga, lakini kwa siku nitakufa, kisha hawa ndo wapiga hawa ndo nitawahitajia waubebe mwili wangu uende wakanzike. La'allahu yatadhakkar, huenda akakumbuka, au yakhsha, au akaingia na hofu akamwogopa Mola wake. Kwa hivyo ukifika huko mtume wangu Musa, huko kwa Firauni, faqul lahu, nenda kamwambie, faqul, basi sema umwambie yeye, hal laka, waonaje ewe Firauni wewe, ila antazakka, ukijitakasa nafsi yako utapungukiwa na nini? Utakula hasara gani? Utapoteza nini ikiwa utajiweka katika kujitakasa nafsi yako ukaishi katika maisha mema, utapungukiwa na nini wewe? Halaka, waonaje ewe Firauni, ila antazakka, ujitakase nafsi yako. Ai yani halaka, waonaje Firauni ukawa wewe fi khaslatin hamidatin, katika mambo yenye kuhimidiwa, yani mambo mazuri mazuri yenye kusifiwa, ukaishi katika mambo hayo, wa mahmadatin jamilatin, na zile sifa zinazosifiwa za hali ya juu, ukajipamba na sifa nzuri za kibinadamu, si dhulumu, kuwa na unyenyekevu, kila mmoja mpe haki yake, ukawa katika sifa nzuri nzuri, yatanafasu fiha ulul albab, katika sifa ambazo wanashindana ndani yake ulul albab, wale wenye akili za kuchanganua mambo ya Mwenyezi Mungu, watu wenye akili zilizotulizana zisizokuwa na matatizo. Kila mmoja anashindana katika mazuri, kila mmoja anawahi mapema. Na watu katika mambo ya kidunia huwa wanachekana ikiwa mtu ataonekana ana uzembe uzembe fulani hivi katika baadhi ya mambo ya kidunia. Biashara njema asubuhi, kila mmoja anatamani kupata jambo zuri lenye kusifiwa. Akipata na jambo la aibu Huona tabu hata kutoka nje. Waonaje nawe Firauni ukaishi katika maisha kama hayo ambayo kila mmoja anayagombania? Wahia, na maisha yenyewe, antuzakia nafsaka, ni wewe kuitakasa nafsi yako, watutuhiraha, na uisafishe, min danasil kufri, kwanza kutokana na uchafu wa ukafiri. Ukafiri ni najis, ukafiri ni uchafu, na iman ni tahara, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, innal mu'mina la yanjus, mu'min hanajisiki, bitaharati aqidatihi, kwa ule usafi wa akida yake, itikadi alionayo ya Mungu mmoja tabaraka wa taala, hana mfanano na chochote. Itikadi hiyo itamlinda awe msafi milele mpaka atakapokufa, la hayyan wala maita, bitaharati aqidati. Amma mtu kafir, mtu mushrik, Mwenyezi Mungu anasema innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina wote ni najisi. Najisi yao vipi? Binajasati aqidatihim, kwa ule uchafu wa itikadi zao, wana itikadi chafu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hawa ni watu waovu, hawa ni watu wachafu. Basi kwanza uisafishe nafsi yako kutokana na uchafu wa kufru, watughyani, na ule uchafu wa maasi, kupetuka mipaka, kumkera Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ujitoe katika uovu huo, katika mabalaa hayo, ila al-imani. Sasa uje katika imani ya sawasawa, wal amali salihi, na uje kwenye kutenda matendo mema. Kwenye mambo haya mawili ndio mafanikio ya mwanadamu, al-iman wal amali salih. Utakuta sana Mwenyezi Mungu katika kitabu chake anaambatanisha mambo haya mawili. Haya ni mambo mawili mutalazimani, lazima yaambatane. Imani ya moyo lazima imlazimishe mtu kuona, tuone athari ya imani yake kwenye vitendo. Asitwambie mtu imani hapa, ucha Mungu hapa, wakati huo huo ana bangi mkononi anayumba. Akiambiwa hivi unavyokwenda sivyo, anajitetea, anasema imani haipimwi kwenye matendo. Ehe, inapimwa vipi? Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Wakati huo ananuka pombe, anayumba hivi. Na mwingine naye ni mzinifu, akiambiwa naye anasema attaqwa hauna, hamjui ucha Mungu wa mtu. Mwenyezi Mungu peke yake huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu ndo anamjua ni nani hasa mcha Mungu wa kweli kweli. Ndiyo kweli kabisa, lakini vitendo ni alama tosha pekee yenye kuonyesha huyu mtu ni nani. Kwanza kabisa vitendo. Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Angalia vizuri, ala inna awliya Allah, fahamuni ya kwamba vile vipenzi vya Mwenyezi Mungu la khawfun alayhim, hawana hofu juu yao kabisa kabisa, hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Na nani sifa zao vipenzi vya Mwenyezi Mungu? Alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, yani sidqul batin, kwanza kuleta ule ukweli wa ndani, imani juu ya Mwenyezi Mungu iwe sawa sawa. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, na wakawa wacha Mungu, yani sidqu adh-dhahir. Sasa ule ukweli wa dhahiri, tuone vile unavyoitakidi ndivyo ulivyo. Usituambie ndani niko hivi, lakini tukikuona tutakuona vingine. Abadan, lazima imani iambatane na matendo mema. Kwa hivyo uje kwenye imani na matendo mema. Waonaje kama utaishi hivi? Utoke huko uje hapa, utapoteza nini Firauni wewe? Wa ahdiyaka, na isitoshe mimi Musa ni mtume wa Mungu, nakuja kwako na mafundisho ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa na mashaka. Wa ahdiyaka, mimi nitakuongoza wewe, ila rabbika, kuelekea kwa Mola wako. Utapata kumfahamu vizuri, utamjua anataka hivi hivi, hataki, pita hapa hapa, usipite. Wa ahdiyaka ila rabbik, nami nitakuongoza wewe kuelekea kwa Mola wako. Ai, yani adullaka alaihi, nitakujuilisha juu yake. Mola wako ni huyu, anataka hivi, hataki hivi. Wa ubayinu laka, na nitakubainishia wewe mawaqi'a ridahu, yale maeneo ya kupata radhi zake. Ukifanya hivi Mungu amekuridhia, ukipita hapa utapata radhi zake. Nitakubainishia hayo Min mawaqi'i sakhtihi, kutokana na yale maeneo ya ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu, ili usiingie kule katika maeneo ambayo ukikaa hapa umeingia katika ghadhabu zake, ukifanya hivi umeingia katika hasira zake. Nitakubainishia yote hayo ili usiyafanye haya uyafanye haya. Fatakhsha, wewe ukiyajua hayo, fatakhsha, ndipo utapata kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na tukasema al-khashya, sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa khashia, hii ni daraja kubwa hii. Hofu zimegawika katika matabaka tofauti tofauti. Kuna al-khawf, kisha kuna ar-rahba, kisha kuna al-khashya. Hizi zote Kiswahili tunaita hofu, lakini katika lugha ya kisheria ni matabaka tofauti. Khauf ni hofu, mtu kuogopa ni hofu ya kawaida. Arrahba ni alkhawfu, ni hofu ambayo itampelekea mtu kuyakimbia yale yenye kuogopa. Hofu ambayo itakufanya wewe na mimi kujua kwamba hizi na hii hivi hii hivi, haya yote haya haramu. Ukijiona wewe lile la haramu, sema ah, sitaki kulisikia, sitaki kulisikia wala kulikurubia. Hii inaitwa arrahba, hofu ambayo inakuzalishia matunda ulikimbie linaloogopesha. Hiyo arrahba, daraja nyingine kubwa hiyo. Maana kuna mwingine anaogopa zinaa, lakini kimtazama mazingira yake, wala mazingira ya wanawake wanawake hivi story, hana wasiwasi, lakini anaogopa. Akiambiwa zinaa anashtuka, ah, dhambi dhambi dhambi. Lakini mbona katika mazingira haya baba? Tuelewana vizuri. Kwa hivyo hana arrahba, ana hofu ya kawaida pengine. Na kuna alkhashia. Alkhashia ni hofu kubwa, daraja kubwa ambalo linakuja baada ya mtu kukaa kitako kufundisha barabara Mwenyezi Mungu ni nani, akamjua vizuri sifa zake na majina yake barabara. Hofu hiyo, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu ndio ikamzalishia hofu inayoitwa al-khashia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, hakika si vinginevyo wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Katumia yakhsha, sio yakhafu, sio yakhafu, katumia yakhsha, wanaomuogopa kwa khashia katika waja wake wote al-ulama ni wasomi, kwa sababu wao wana level kubwa ya elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inawazalishia khashia, hofu kubwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Tayib, ndio maana aya hii inatoa dalili hiyo. Angalia vizuri, anamwambia wa ahadiyaka ila rabbika, nitakuongoza nikuelekeze kwa Mola wako. Kwanza umjue barabara, ukishakumjua ndio inazalika khashia, fatakhsha, hapo ndipo utapata kumuogopa Mola wako. Fatakhsha Allah, ukapata kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Idha alimta, pindi utakapoijua as-sirata almustaqima, ile njia iliyonyooka. Matokezeo yakawa mabaya. Famtanaa Firaunu, akajizuia Firauni mimma, kutokana na yale ambayo daahu ilaihi Musa, amemuita yeye kwenye mambo hayo Nabii Musa, mambo ambayo Nabii Musa anamuitia njoo huku, daahu ilaihi, anamuita huko. Famtanaa Firauni, Firauni akagoma, akakataa. Faarahu al-ayata al-kubra. Kazi ya utume haishi kwenye maneno. Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa mitume wake miujiza mbalimbali ili iwakinaishe wale maadui, kwa sababu maadui ni wengi. Kila mtume unayemjua alikuwa ana gurupu la maadui katika majini na katika wanadamu vile vile. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Wakadhalika ja'alna, hivyo hivyo tumejalia, likulli nabiyin, kwa kila mtume tunayemtuma, aduwan, atakuwa na maadui, watampiga vita. Na maadui hao shayatin al-insi wal jinni, ni mashetani wa kijini na kibinadamu, migurupu mikubwa mikubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anawapa hoja madhubuti mitume wake, na hoja miujiza inakwenda kulingamana na zama ile. Tumetaja katika darasa iliyopita, Nabii Yusuf alipewa muujiza wa kuwa na ilmu ya kuagua ndoto.
Kwa sababu katika zama zile ilikuwa jambo kubwa sana linaloonekana ni jambo la makuhani. Wakipelekewa ndoto iko hivi, wakishakupiga pale makarakanja yao na kuletewa habari na majini, wakaangalia nyota, wakafanya hivi wakafanya hivi, wanafasiri ndoto. Basi kwa kufanya hivyo na uchawi wao, wanaonekana ni watu wenye nafasi kubwa katika jamii. Nabii Yusuf akapewa muujiza huo. Nabii Musa akapewa miujiza ya kichawi yenye sura ya kichawi chawi, kwamba afanye jambo, kakamata fimbo hivi akiitupa chini hapo nyoka, joka la maana, mkono upo kama kawaida hivi, akiutia kwa pani, akiutoa hapakaliki, hakuna anayeweza kutizama. Kama vile ambavyo unaona wewe jua huwezi kulitizama jua, ndivyo ambavyo Nabii Musa alikuwa akitia mkono hivi akiutoa hapakaliki tena, kisha akiurudisha hivi, kisha zima kawaida. Ni mazingira waweza kusema jamaa chawi. Akitufanyia mtu sasa hivi twakwambia mchawi, usikwambie una makarama, mchawi. Umetoa makarama hayo, mchawi. Tutasema hivyo. Ilikuwa ni muujiza hayo. Faarahu, akamuonyesha al-ayata al-kubra, miujiza mikubwa mikubwa akaonyeshwa Firauni. Ai, yaani jinsa al-ayati al-kubra, ile jinsia ya miujiza mikubwa mikubwa. Fala yunafi taaddudaha, kwa hivyo hapa haitokataliwa ile idadi ya miujiza hiyo. Hapa kuna jambo la kielimu, tuzingatiane vizuri wenye kusoma tafsiri ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu ametamka al-aya. Al-aya katika lugha ya Kiarabu ni kalimatun mufrada, ni neno mufrad, yani ni neno moja lenye kufahamisha kitu kimoja. Ili iwe nyingi, al-ayat jamu muannath salim. Sasa usije wewe ukashika ufahamu mdogo ukasema faarahu al-aya, akamuonyesha muujiza mmoja, kwa sababu neno lilotajwa ni sigha ya mufrad. Tumefahamiana vizuri? Lakini makusudio hapa sio idadi ya muujiza mmoja. Makusudio ya Mwenyezi Mungu kutaja aya ni jinsi aya, ni ile jinsia ya miujiza, akamuonyesha mijambo mijambo ya kimiujiza. Jinsi na jinsi ni neno au kitu ambacho kinakusanya afrad. Kwa mfano, tukisema jinsia ya kibinadamu, maana yake nini? Nimo mimi, umo na wewe, yumo na huyu, wamo na wengine. Jinsia ya kibinadamu. Lakini nimo mie Muhammad katika binadamu vile vile, yumo Saidi naye katika binadamu, yumo fulani katika binadamu. Kwa tukizungumza jinsia ni kitu au neno lililokusanya mmoja mmoja wengi, na kinachokusudiwa hapa ni jinsia ya miujiza. Maana yake ni neno lililotajwa lenye kukusudia miujiza miujiza mingi. Makusudio ni jinsia, sio idadi. Ndio maana anasema fala yunafi taaddudaha, hapa haikataliwi kwamba inawezekana ilikuwa kuna taaddud, idadi nyingi ya miujiza hiyo. Ndio Nabii Musa alipewa walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat. Allah anasema tulimpa Nabii Musa miujiza 9. Tayib, kwa ufupi, faarahu al-ayata al-kubra, akamuonyesha miujiza mikubwa mikubwa. Ai jinsal ayati al-kubra, jinsia ya miujiza mikubwa mikubwa. Fala yunafi taaddudaha, kwa hivyo haikataliwi kwamba hiyo miujiza ilikuwa mengi. Inawezekana ilikuwa mengi, na ndivyo hakika ulivyo, miujiza ilikuwa mengi sana. Anasema faalqa asahu, anaanza kutaja mifano ya hiyo miujiza sasa. Faalqa asahu, Nabii Musa akaiweka chini ile fimbo yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Asili ya fimbo hiyo ilikuwa Nabii Musa anachungia mbuzi. Nadhani tunakumbuka vizuri katika darasa iliyopita tulitaja kwamba Nabii Musa alipata kazi ya kuchunga mbuzi miaka 10. Ndio asili yake fimbo ya kuchungia mbuzi, wala yeye alikuwa hana mpango na kwamba itakuwa ya miujiza wala ya nini. Siku alipokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, nini hicho kilichopo katika mkono wako ewe Musa? Qala, Nabii Musa akasema, hiya asaya, hii ni fimbo yangu, fimbo tu hii, si chochote si lolote. Atawakkau alaiha, huwa mimi nikitembea nategemea fimbo hii, kama vile mzee au mtu mzima unajua akitembea atembea na gongo hivi kama mkongojo wake mwenyewe.
Atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, na fimbo yangu hii mimi nachungia chungia mbuzi wangu, wewe usende huko, njoo huku, hivyo tu. Walia fiha maaribu ukhra, lakini pia nina kazi nayo nyingine. Mathalan, mtu kanitokezea mwizi kanjia mbele yangu, naweza nikamtandika fimbo mara moja. Wala fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu anamwambia ni hivyo. Qala alqiha ya Musa, kaambia sasa leo nataka nikupe kazi nyingine ya hii fimbo. Alqiha, itupe. Fa alqaha, akaitupa ile fimbo. Fa idha hiya hayyatun, tahamaki ile fimbo limegeuka joka moja kubwa sana, tasaa, linazunguka zunguka linakwenda pale. Qala khudhha wala takhaf, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ichukue, kamata, usiogope, sanuiduha sirataha alula, tutairudisha vile vile ilivyokuwa mwanzo. Ukikamata tu inageuka inakuwa fimbo, ukitupa nyoka. Subhanallah, ikawa mambo makubwa. Fa alqa asahu, katika hiyo miujiza aliyomuonyesha akaitupa fimbo yake. Fa idha hiya, tahamaki hiyo fimbo, thubanun mubinun, ni joka, joka la waziwazi, joka ambalo jicho la kawaida kutazama wanadamu sijapata kuona mjoka kama huu. Fa idha hiya thubanun mubin, mjoka mkubwa sana. Wanazaa yadahu, na akautoa mkono wake, yani akautoa kwenye kwapa. Manake Mwenyezi Mungu alimwambia pia Nabii Musa baada ya kumuonyesha huo muujiza wa kwanza wa fimbo, Musa akaiokota fimbo ile akaishika, hofu imemjaa. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, unaogopa? Inni la yakhafu ladayya almursalun, mimi hawaogopi mitume, hawaogopi kwangu. Haya ni mambo ya kawaida, mitume kupewa miujiza, usiogope Musa, kamata fimbo kote. Tayari tayari. Wa adkhil yadaka fi jaybika, sasa nakupa kazi nyingine. Ukifika kwa Firauni huko fanya hivi, adkhil yadaka fi jaybik, ingiza mkono wako kwenye jaibu, kwenye nguo yako hivi, takhruj bayda, ukiutoa utatoka mweupe sana, unang'ara. Basi hivyo navyo anasema wanazaa yadahu, Musa akautoa mkono wake kwenye kwapa, fa idha hiya, tahamaki huo mkono, baydau, ni mweupe unang'ara sana, linadhirina, kwa wale wenye kuangalia. Hayo ni katika miujiza aliyoonyeshwa Firaun. Fakadhaba, Firauni akakadhibisha bilhaqi, ile haki iliyombainikia, kaanza kutangaza huu mchawi mchawi. Fakadhaba, akakadhibisha bilhaqi, ile haki iliyomjia, wa asa al-amra, na akaasi zile amri au maelekezo aliyokuwa akipewa na Nabii Musa, akakataa kabisa kabisa. Thumma, kisha baada ya hapo, adbara, akampa mgongo Nabii Musa, yani baada ya mapambano yale ya ana kwa ana, akaaibika Firauni mbele za watu. Thumma adbara, kisha akampa mgongo Nabii Musa. Yasaa, akaenda kufanya juhudi za hali ya juu, yani yasaa, akahangaika kwa juhudi kubwa kukusanya wachawi, kukusanya wachawi kila kona ya mji, mingwengwe, migwiji ya uchawi. Thumma, kisha baada ya hapo, adbara, akampa mgongo Nabii Musa, yani akaondoka pale pahala walipokutana kuonyeshana hayo mambo. Yasaa, akenda kufanya bidii kubwa huko, ai yajitahidu, akawa anajitahidi fi mubarazati alhaqi, katika kupambana na haki, wa muharabatihi, na kupigana nayo vita, yani kupambana nayo na kupingana nayo, akawa anajitahidi. Na bwana, siku zote bwana, haki haizuiliki kabisa, haki haizuiliki. Watu watajitahidi, watatumia nguvu, watatumia pesa, watatumia hivi, watatumia hivi, haki haizuiliki. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma yakunu alayhim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Haya maneno amekwisha kuyatamka Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Innal ladhina kafaru, hakika waliokufuru, yunfiquna amwalahum, wanatoa na kutumia mali zao sana, liyasuddu an sabilillah, ili wazuie watu wasifuate njia ya Mwenyezi Mungu. Wapi? Fasayunfiqunaha, wallahi watazitoa na kutumia mali zao. Thumma yakunu alaihim hasra, kisha mali zao hizo zitakuwa ni majuto juu yao, watajuta kwa kupitia mali zao walizotoa. Thumma yughlabun, Mwenyezi Mungu anasema kisha watashindwa, watashindwa.
Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun, na waliokufuru wote watakusanywa katika moto wa jahannam. Naye Firauni akapita katika mbinu hizo hizo, yajitahidu, akawa anajitahidi fi mubarazati alhaqi, katika kupambana na haki, wa muharabatihi, na kupigana nayo vita. Fahashara, akakusanya majeshi yake, akakusanya wachawi wake, lengo amdondoshe Musa. Na hivyo ndivyo walivyo watu wa batil, wanakusanyana, twendeni huku, twendeni huku, kutaka kudondosha watu wa haki. Wallahi watafeli, hawafiki popote. Fahashara, akakusanya junudahu, majeshi yake, njoni njoni, kawatoa kawaleta. Fahashara junudahu, akakusanya majeshi yake, ai jamaahum, yani akawakusanya pahala pamoja. Fanada, kisha akanadi kwa sauti kubwa. Fanada, akanadi. Faqala, akasema, lahum, kuwaambia wanajeshi wake na wafuasi wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu aliye juu ya kila kitu, mimi ndiye Mola wenu, mlezi wenu, mwenye uwezo wa kila kitu. Hii ni hofu sasa anaanza kuwatia Firauni, kwa sababu watu wakiona haki siku zote huwa wepesi wa kuifuata. Sasa Firauni alipojua hili kwamba hapa sasa naweza nikapoteza wafuasi wangu, akaanza kutumia vitimbi vya nguvu. Mimi ndiye Mola wenu mkuu, yoyote atakayetoka katika taa yangu, katika ibada yangu atanitambua, kadha kadha, kadha. Akatumia maneno makubwa. Katika baadhi ya sura Mwenyezi Mungu anasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, Firauni akawatisha watu wake, na baada ya hapo wakamtii, wakamkubalia. Innahum kanu qauman fasiqin, hakika hawa watu walikuwa ni watu waovu sana. Washatambua vo, washajua vo kwamba Firauni ameshindwa kwa hoja, Musa alayhi salatu wassalam amefanya mambo akamshinda Firauni kwa hoja, lakini bado wanamtii katika lile ambalo anakwenda nalo. Anasema fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawatisha watu wake wakamtii. Innahum kanu qauman fasiqin. Falamma asafuna, walipotukasirisha, walipotukera, intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, tuliwatia adabu tukawaangamiza wote. Faj'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, tukawafanya kuwa ni mfano wanaokuja baadaye waje wazingatie kupitia wao. Bas fahashara fanada, akakusanya watu wake. Fanada, kisha akanadi kwa tamko kali. Faqala lahum, akasema kuambia wao, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu aliye juu ya kila kitu. Faadhanu lahu, basi wakamnyenyekea yeye. Wa aqarru bibatilihi, na wakakiri na kukubali zile batil anazozileta Firauni. Hina istakhaffahum, wakati alipowatisha. Ndio hizo aya tulizotangulia kuzisoma. Istakhaffahum, akawatisha, wakamnyenyekea, wakamkubalia juu ya batil ambayo amekuja nayo. Mwenyezi Mungu anasema fa akhadhahu Allahu, akamshika Mwenyezi Mungu, yani akamwadhibu Mwenyezi Mungu. Nakala al-akhirati wal-ula, adhabu ya mwanzo na ya mwisho. Pahala kidogo tuhitaji utulivu. Adhabu ya mwanzo na ya mwisho. Anasema fa akhadhahu Allahu, akamwadhibu Mwenyezi Mungu, nakala al-akhirati, kwa adhabu ya mwanzo, adhabu ya mwisho, walula, na adhabu ya mwanzo. Ai, yani ja'ala Allahu uqubatahu, akajalia Mwenyezi Mungu ile adhabu ya Firaun dalilan, iwe ni dalili, wa zajaran, na ni makemeo kwa yoyote atakayesikia habari hii, iwe ni dalili ya wazi na ni makemeo, wa mubayina, na iwe ni kitu chenye kubainisha liuqubati dunya wal akhirah, kwamba kuna adhabu za duniani na adhabu za akhira. Hapa pana faida kidogo. Wapo baadhi ya wanavyuoni walioona maana ya neno al-akhirati wal-ula Yani fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, akamwadhibu Mwenyezi Mungu kwa adhabu ya mwisho na ya mwanzo. Ipi hiyo? Wapo walioona adhabu ya mwisho na ya mwanzo. Adhabu ya mwanzo ni kule kuzamishwa Firauni katika bahari, ilikuwa ni adhabu. Kisha adhabu ya mwisho ni huko tunapokwenda, wa yauma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Na siku kitakaposimama kiyama, Mwenyezi Mungu atatoa tamko kwa kusema adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali mno. Kwa hivyo hapa pana adhab nakala al-akhirati wal ula, pana adhabu ya mwanzo ya kudhamishwa na kuna adhabu ya mwisho ambayo inawasubiri. Wapo walioona hivyo na wapo walioona fa akhadhahu Allahu, akamwadhibu Mwenyezi Mungu nakala al-akhirati wal ula, kwa makosa yake ya mwisho na ya mwanzo. Yani kana kwamba haizungumzwi adhabu ya mwanzo na ya mwisho, yazungumzwa huyu Firauni alifanya makosa, kosa moja alilifanya mwanzo, kosa jingine akalifanya baadaye. Alifanya kosa la kwanza kusema ana rabbukumul a'la, sawa eh? Mimi ndo mola wenu mkubwa kuliko wote. Baadaye akaja akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui yasa kama nyinyi mnamwabudiwa mwingine asiyekuwa mimi. Hapo alipotoka mpaka mkubwa. Kwa hivyo wako baadhi ya wanavyoni wanachukulia hapa nakala al-akhirati wal-ula, yaani aliadhibiwa kwa makosa yake ya mwisho na makosa yake ya mwanzo. Na wapo waliosema nakala al-akhirati wal-ula, aliadhibiwa adhabu ya kwanza na adhabu ya mwisho na mgojea. Yote hiyo ipo. Inna fi dhalika, kwa hakika katika tukio hilo. Inna, kwa hakika, fi dhalika, katika tukio hilo la kuadhibiwa na kuangamizwa Firaun, la ibratan, kuna mazingatio, liman yakhsha, kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye kumwogopa Allah wakiangalia mwisho wa ovu huwa wanajaa hofu na kuzingatia hapa. Fa inna, kwa hakika, man yakhsha Allah, yoyote anayemuogopa Mwenyezi Mungu, huwa alladhi, huyo ndiye ambaye yantafi'u, atanufaika, yantafi'u, atanufaika bil ayati wal ibar, kwa aya alama za Mwenyezi Mungu alizoziweka, wal ibar, na mazingatio mbalimbali. Wanaomuogopa Allah wakiona matukio mbalimbali yanapita duniani, subhanallah, Mwenyezi Mungu. Wengine wanaona mambo ya kawaida kabisa kabisa, ni matukio ya kwenda kupiga picha, mwezi umepatwa au jua limepatwa, sijui kitu yametokezea mambo makubwa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anayaleta kuwahofisha viumbe. Watu wanaona ah, tukapigeni picha, hawana hofu kabisa wengine. Kwa hivyo wenye kumwogopa Allah ndio ambao watanufaika na zile alama, miujiza na mazingatio mbalimbali. Fa idha raa uqubata firauna, pindi atakapoona ile adhabu ya Firauni aliyoadhibiwa. Muislamu mwenye kumwogopa Allah akiona adhabu ya Firaun, arafa, atatambua anna kulla man takabbara wa asa, kwamba kila aliyefanya kiburi na kumaasi Mola wake. Man takabbara wa asa, atakayefanya kiburi na kumaasi Mola wake, wa baraza almulka al'a, na akapambana na ule ufalme wa juu, yani akapambana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ukipambana na mitume wa Mwenyezi Mungu, bila shaka unapambana na Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayepambana na ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu, yuaqibuhu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu ataanza kumwadhibu duniani na akhira. Duniani kwanza, kisha akhira vile vile. Wa amma man tarahalat khashyatullahi min qalbihi, ama yule mtu ambaye tarahalat, imeondoka, imekosekana, khashyatullahi, ile hofu ya Mwenyezi Mungu, min qalbihi, katika moyo wake, yani mtu ambaye hana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, falau jaatuhu kullu ayatin, hata kama itamjia yeye kila muujiza, hata kama ataonyeshwa kila muujiza, lam yu'min biha, huyu siku zote huwa haamini muujiza huo. Atasema huu uchawi, hapa msharoga macho yangu, hapa hivi hivyo. Almuhim, wa amma man tarahalat khashyatullahi min qalbihi, ama mtu ambaye imeondoka na imekosekana hofu ya Mwenyezi Mungu katika moyo wake, Falau jaathu kullu ayatin, hata kama itamjia kila muujiza, kila alama, lam yu'min biha, huyu siku zote anakuwa yeye haamini muujiza ule. Kwa hivyo hapa tutakuwa tumefikia katika pahala sehemu takriban ni sehemu ya pili katika sehemu zinazohusiana na hii Suratul Nazi'at. Baada ya kutoka kule kwenye viapo na nini na nini, sehemu ya pili ilikuwa ni mkasa huu wa Nabii Musa na Firaun. Tutazipitia hizi aya kukamilisha ili tukiingia katika kipengele kingine huko nyuma kote kwa kumekaa sawa sawa. Anasema hal ataka hadithu Musa, je, imekujia wewe mtume wangu hadithi ya Nabii Musa? Idh, pale ambapo nadahu rabbuhu, alimuita yeye Mola wake, yani Mola amemuita Nabii Musa, bilwadi almuqaddas, katika bonde au katika jangwa lililotakaswa, Tua, ambalo jina lake linaitwa Tua. Alipofika huko akamwambia idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni, innahu tagha, kwa hakika yeye ashakutuka mipaka. Faqul, ukifika huko mwambie, hal laka, je waonaje wewe, ila antazaka, ukijitakasa nafsi yako ukatoka katika uchafu huu ukaja katika njia za wema, wa ahdiyaka, na mimi nitakuongoza wewe, nitakuelekeza ila rabbika, kuelekea kwa Mola wako, utamjua vizuri, fatakhsha, utapata kumwogopa. Firauni akakataa. Faarahu al-ayata al-kubra, Nabii Musa akamuonyesha miujiza mikubwa mikubwa, fakadhaba, akakataa, akakadhibisha, wa aswa, na akaasi yale maelekezo aliyopewa. Thumma adbara, kisha akampa mgongo, yani akaondoka pale kwa jeuri na kiburi. Yas'a, akenda kufanya juhudi, akenda kufanya bidii za kupambana na haki. Fahashara, akakusanya majeshi yake. Fanada, akawanadia kwa kuwaambia. Faqala, akasema, ana mimi rabbukumul a'la, ndiye Mola wenu aliye juu ya kila kitu, ndiye Mola wenu mwenye uwezo wa kila kitu. Kwa kufikia hivyo, fa akhadhahu Allahu, akamshika Mwenyezi Mungu. Na akhadha ikitumika katika mtiririko wa adhabu, maana yake fa'adhabahu Allah, akamwadhibu Mwenyezi Mungu nakala al-akhirati, kwa adhabu ya mwisho, walula, na adhabu ya mwanzo ya duniani, zote mbili zimemwandama. Inna fi dhalika, hakika katika mkasa huu, katika tukio hilo la Nabii Musa na Firaun mpaka kufika kuangamizwa Firaun, la ibratan, wallahi kuna mazingatio makubwa, liman yakhsha, kwa wale ambao wana sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu.